Upande wa wafugaji sisi tunateseka kwa sababu unaweza ukakuta mtu anatembea zaidi ya kilomita 20 anakuja kufuata mafuta, alafu anakuja kuikuta hali kama hii hapa. Sasa ndio hii hapa, muda unachukua muda ya kutoka hapa mpaka urudi za kilomita 20 ni muda mwingine sana ambao umeshachelewa katika shughuli zako. Ndio.
Sisi kama wafugaji tunaishi maporini, alafu tunapata shida sana, maana sasa hivi tunachukua mafuta ya makopo na unakuta lita inaenda paka porini inaenda paka 5,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo inatuathiri kiasi fulani. Kwa hiyo naiomba serikali kama serikali iliangalia hili swala la mafuta, maana sasa hivi hata si wapiga bodaboda saa zingine tunateseka sana, maana kuchukua mafuta bei kubwa na mtu kumwambia bei kubwa, unakuta mtu saa zingine hariziki, na tunalazimisha pengine kwa sababu tuna force, kwa sababu mafuta yamekuwa ya juu, tuna force kuwachukua watu kwa gharama ya juu.
Changamoto ya mafuta, kwanza bei moja, sisi bado tunaumia, bado bei iko vile vile 3,500. Kwa hiyo sisi kuendesha vyombo vya moto tunapata athari kubwa sana. Eneo vijijini lita mpaka 6,000 tunauziwa, sawa, kwa sababu kule ni porini. Kwa hiyo anayenufaika na hii hela iliyotolewa na serikali ni wenye sheli.